So, okay. Ni matumaini yangu ndugu mtazamaji unaendelea vizuri. Na basi leo tunakutana hapa tena kwa ajili ya somo letu la leo ambalo ni minor scale. Kwa ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiuliza minor scale ni nini, ipoje? Na ikumbuke huko nyuma kwenye episode 4 huko nishai kueleza kwamba minor scale na major scale vitu viwili tofauti. Unaposikia neno flat usije ukafikiri flat ndio minor, hapana. Flat ni part ya minor, flat ni part ya major. Kwa hiyo neno flat, flats and sharps lipo kwenye minor, flats and sharps lipo kwenye nini? Kwenye major. Ndio hivyo. Kwa leo kwa kuwa major scale tushaielezea sana na jinsi ya kutengeneza funguo zake kwenye episode 4. Leo kwenye episode yetu ya 10 tunaenda kuangalia nini? Minor scale au minor keys. Jinsi gani unaweza ukatengeneza zote, formula gani unaweza ukatumia, ipoje. Kwa hiyo tutaanza kwa kwenda hivi. Minor scale kwanza ni nini? Kabla hapo tujue kwamba major scale is near the basis of all music. Kwamba major scale ni imebeba pati kubwa sana ya muziki kwenye ulimwengu huu sasa. Major scale imebeba nini? Sehemu kubwa sana ya muziki kuanzia kutoka kwenye country music to hip hop, classical to jazz huko. Kuna zingine sijui grunge to punk huko zina hizo sijui ndio punk mnaita. Zote hizo tunasema nini? Ni zimebebwa na nini? Major scale huko. Lakini sasa hizi form zote za muziki au melody, unaona form zote hizo zote hapo juu, mambo ya hip hop, sijui country music, classical, sijui jazz, hizo zote hizi ziko nini? Ziko kwa ajili ya kuelezea hisia au feelings. Wengine wanasema all these forms of music or melody are about expressions of feelings. Ziko kwa ajili ya kuexpress au kuelezea. Unakuta mtu labda tunasema ana huzuni kwenye moyo wake, labda anaamua kuelezea ule huzuni kwa kutumia nini? Muziki. Ana furaha, anaamua kuonyesha kwa kutumia muziki. Ndio maana hizo ndizo taja huko juu zote ndio kazi ya muziki. Lakini pia kwenye muziki feelings zinaelezwa kwa namna tofauti. Mwingine anaweza akatunga piece ukaisikiliza ukaona huyu hapa ni mambo ya sorrowful. Huyu hapa ni joyful, mambo ya furaha. Huyu hapa ni mambo ya nini? Kutafakari. Unakuta mtu ametunga muziki ameandika uchezo kwa nini? Kwa tafakari. In a meditative way. Vitu kama hivyo. Ndio maana ndio vitu tunavyotumia kwenye muziki sana. Lakini sasa nyimbo iliyotungiwa kwenye major key, ukisikia mtu inaitwa major piece au a piece in major key. Yaani wimbo wote ulio kwenye major unasema tu a piece in major key. Minor is produced au minor inazalishwa kwa kuloa au kushusha au kuflatten the third ya major key. Namaanisha nini hapa? Maanisha minor tunaitengeneza kwa kuloa the third. Third nishaongelea huko nyuma. Third ni mi. Second inaweza ikawa ni re, first inakuwa ni do, fourth yani unazipanga zile nota, fourth ni fa. Mtu akwambia fifth anamaanisha so. Yaani kuhesabu do mpaka ti zile zipo saba. Sasa ndo unazipa namba kama zilivyojipangilia. Kwa hiyo tunapata kwamba point ya kwanza minor tunaiproduce kwa kuloa the third. Third ya nini? Third ya major. Mfano kama hapa. Kama kawaida tuje kwenye mother key. Huwa napenda kuita mother key funguo C maana ndio imetengeneza major karibu yote. Tuje kwenye major ya funguo C ambayo inaendaga hivi. Hiyo ndio major. Hii ni first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh. Hapo unakuta first tena. Hapo ndo octave tayari. Kutoka mpaka huko. Mpaka huko. Sawa. Sasa tuanze. Kama first ni second, third. Tumeambiwa minor ina produce kwa kuloa. Kuloa ni kushuka au kuflatten basi. Kwa Kiswahili fasaha sijui niwaambieje, lakini kushusha au kupunguza kwa nusu hatua. Nusu hatua wengine mnaita semitone. Semitone nishaeleza kwenye utaarifa episode 4 kama hujaelewa maana ya semitone na tone. Tuje third yetu ni mimi hapa kwenye funguo C. Hiyo ndio third. Sasa sheria inatuambia tuloe, tunaloaje? Ingekuwa ni hapa tungerudi hapa. Lengo kwa ni hapa tukiloa tuje hapa. Tumeambia tuloe by half step, turudi nyuma semitone. Kwa tunakuja hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Imaanisha kwamba minor imekamilika kivyo, lakini hatua ya kwanza tunaloa hii hapa. Hapo nisikilize kwa makini, maana ukipoteza pointi kidogo ni kwamba utakuwa unachanganya, hutakuwa unaelewa minor ni kitu cha namna gani. Kwa hapo nadhani pointi ya kwanza umeipata. Sio kwamba tumemaliza kuunda minor, lakini hatua ya kwanza tunatakiwa tunaloa the third. Ingekuwa ni funguo G tungeleta hapa, tunaloa hii. Ingekuwa ni A tunaishusha hapa. Umeona? Third tunaishusha hapo. Hiyo ndio fact ya kwanza kwenye kutengeneza minor.
Tuendelee. Japokuwa minor scale inatokana na major scale, haimaanishi kuwa minor haijitegemei. Maana mtu anaweza kufikiri labda minor kwa kuwa inatokana na major, basi tuseme nini? Minor labda inategemea major. Sio kweli. Tunasema minor scale is autonomous. Autonomous maana yake nini? Inajitegemea, inajiendesha yenyewe. Kwa ndo maana inaitwa minor scale. Minor scale ipo kivyake, major ipo kivyake. Japokuwa tunaanza kuunda minor kutoka kwenye major. Hapo nadhani pointi imepatikana vizuri. Hatuwezi kuanza kutengeneza au construct minor key kuanzia C mpaka C kama kwenye major scale tulivyofanya huko kwenye episode 4 hizo za Anza Mziki Upya. Kwa nini nasema hatuwezi tukaanza hivyo? Kwa sababu umeshazoea kwamba ndio minor key. Sio kwamba haifai, kwamba ukianza haitofaa, inafaa. Lakini sasa nitakuwa kama nawachanganya sana. Kwa sababu hapa kwenye C watu walianza kutengeneza major kwa kupitia C kwa sababu C ndo zilikuwa nyeupe zote na ilikuwa rahisi mtu kuelewa. Sasa na sisi tutafuta minor ambayo au major ambayo hii third yake tunatakiwa kuiloa. Ukiiloa inakuwa nyeupe. Sisi tunaelewana? Yaani tunatafuta funguo ya major ambayo mi yake ni nyeusi, tukiiloa inakuwa nini? Nyeupe. Ambayo haitokuwa na nini? Haitokuwa na sharp nyingi sana au flat nyingi sana. Au kimtindo mwingine naweza nikakueleza kwamba tutaangalia, kuna vitu tutaangalia hapa mbele mambo ya relative. Kivipi? Kwa sababu itatuundia, yani tukitumia C sasa, yani tukitumia C kutengeneza itatuundia nini? Accidental nyingi, yani itatuundia, yani tutashika keys nyeusi nyingi ambazo inaweza ikapelekea mtu kufanyaje? Kuchanganya. Sasa kabla mtu au kuona kitu ni kigumu, sasa tutafanyaje? Tutatafuta nota au key au jina la nota yote ile ambayo scale yake ina minor third na fifth ambayo ni perfect na hazipo kwenye mivunjo accidentals. Nikimaanisha nini? Yaani hapa nishakwambia fifth ni ipi, third ni ipi. Third, fifth. Sasa tutatafuta funguo ambayo mi yake, yani tukishaloa sasa tunatengeneza minor. Yani tukishaloa mi inakuwa nyeupe, alafu so yake ile kule fifth nayo lazima iwe nyeupe. Sasa ukipiga mahesabu ya haraka haraka hapa lazima utakuta ni funguo A. A hapa kutoka hapa C kurudi nyuma B hapa ni A. Tukija hivi A ya kawaida, A major iko hivi. Hapa tayari fifth ni nyeupe. Hii third tu ni nyeusi, lakini kumbuka kwenye process ya kutengeneza minor tumesema tunatakiwa tuishushe hapa. Kwa hiyo itakuwa kitu cha namna hii. Sio kwamba minor imekamilika, lakini at least fifth tumeshakuta ni nyeupe na hii mi yetu ambayo tunatakiwa tuishushe hapa tayari zisha pia ni nyeupe. Kwa hiyo tutaanza kutengeneza minor zetu zote kwa kuanzia kwenye kitu kinaitwa A minor. A minor. Ambayo sasa hii itatufanya tuweze kufuata nini au kupata process ya kawaida ya kutengeneza minor key kama ilivyo kawaida. Sasa tutaanzaje? Kwanza tutaanza na C major kutafuta key au nota ambayo third yake kama tulivyotafuta hapo, third yake ni white na yani tukisha lower ile third ilikuwa nyeusi tukaileka white na ya tano ile ya tano fifth hiyo sasa itakuwa na nini? Ni nyeupe. Ambao sasa ukiangalia unaambiwa kwenye C major, yani ukitafuta, maana tulisema ni tunatumia C major kama kawaida. Ni nota gani ya C major hapa tukiangalia, au ni funguo gani hapa kwenye hii scale, kwenye hii C sasa funguo gani tukichukua third yake itakuwa ni nyeupe, tukishailoa baada ya kuiloa itabaki nyeupe, alafu fifth yake itakuwa nini? Nyeupe. Tunakuta ni the fix. Fix ya nini? Fix ya hii funguo C, ambayo fix ni ipi? 1 2 3 4 5 6 ni hii hapa. Sasa mimi sikukuleta huku, nikachukua hii hapa nyuma. Umeona? Kuna unakuta hii la funguo C ndo nini? Ndo tutapata funguo ambao tukianza kuipandisha kawaida tutapata hizo sheria kwamba hii hapa tukishashusha itakuwa nyeupe third, hii nyingine so bado itakuwa ni nyeupe. Ambapo sasa hapa ndo nitaanza kuonyesha mambo ya related keys sasa kivipi. Kwa unaambiwa A ukiloa ile third yake unapata mi ambayo ni nyeupe, itakuwa white note, na bado so ile itakuwa nini? Ni bado itabaki white. Kwa hiyo tutaanza ku create minor zetu kwenye nini? Kwenye A minor. Na tutapata kitu cha namna gani? Tutapata kitu cha namna hii. Umeona kama hapa. Unaona kuna kitu cha namna hii hapa kipo hapa.
Kama mmekiona, hii inaonekana ni C key signature kawaida. Tumeanzia kwenye la hapa, maana tukishasema la ndo tutaanzia hapo. Na ukifuata la kimsingi itaenda kwa kitu cha namna hii. Sasa kwenye kucheza sasa tunaanzia kwenye la hapa kama ilivyochorwa hapo, itakuwa kitu cha namna hii. Hiyo ni A minor. Utaniuliza mbona sishiki hizi nyeusi? Sasa hii ni A minor natural scale wanaita. Maana sisi tunajua hizi natural ndio zinakuwaga nyeupe, hata kwenye wale wanaocheza nota wanajua kwamba ukishaona kile kialama fulani cha hivi, kitu kama hichi hapa, kuna kile kialama kinakuwaga hivi. Kuna kile kialama kinakuwaga hivyo, hicho tunasema nini? Ni natural. Sasa natural ukiona hivyo watu wanajua kwamba ni nyeupe, inategemea sasa ni ipo kivipi. Sasa hapa sisi tukisha apply hizo nani zetu za kutafuta hiyo funguo ambayo third yake ni nyeupe, ambayo ina accident, ukishaloa inabaki nyeupe na hiyo nani yake, tunapata kitu cha hivi. Utaniuliza mbona sishiki hizi? Kumbuka bado tunatumia concept ya funguo gani? Funguo C. Lakini hapo tayari tumeanza la mpaka la, tumepata kitu kinaitwa nini? A minor scale natural. Kwa hiyo tunasema natural minor scale ya A ndio hiyo hapo. Lakini sasa mahusiano ya funguo kuingiliana yatakuwaje hapa? Hapo pia ni sehemu pa kusikiliza kwa makini. Cha kwanza, mahusiano yako hivi. Hatuwezi tukatengeneza key signature ya kumaanisha kwamba minor inatakiwa labda na sharp 10 au 20 ndio tujue ni minor. Hapana. Cha kwanza zitakuwa zina share zile key signature. Labda umeshazoea D ndio inakuwa na sharp 2, D major inakuwa na sharp 2. Ya, sasa hizo sharp 2 kuna muda mwingine zinatumika na minor. Hapo sasa tunakuta wale wanao share zile key signature ndio tunasema zina mahusiano. Kivipi? Funguo mbili kushare key signature moja. Key signature inamaanisha huku pembeni huko wanakosemaga kwamba huku tunakosema kunakuwa kuna nini? Kwamba labda kungekuwa kuna sharp hapa au nini, lakini key signature ni ile inakuwa hapa, A za flat au nini, hapo ndo key signature. Sasa unaambiwa funguo mbili zina share key signature na bado zinatofautiana kwenye mode. Tunaita nini? Relative key. Funguo zinazohusiana. Ninaposema mode inamaanisha nini? Yaani zinatofautiana kwenye kupanda zile mambo ya toni na semitoni, zile range zile, kwamba moja inapanda labda hivi, labda hiyo ukipanda unakuta kuna kushika nyeusi, hiyo nyingine labda ukipanda ushiki hizo. Umeona? Pia unakuta sehemu zinako kuanzia siku zote zinaanzia sehemu moja, minor na major zinaanzia sehemu moja, lakini related keys zinazoingiliana hazianziagi sehemu moja. Kivipi? Mfano C major na A minor zinashare key signature moja, kwamba key signature ya funguo C major tunajua panakuwaga plane, hapana kitu, na A minor, sikilizeni kwa makini hapo, A minor, yani unaita tu A minor, C major na A minor zinashare one key signature. Kwa nini zishare? Zitashare key signature moja kwa sababu ya hii hapa. Mbona la hapa kwamba hii ni do na la. Kwa hiyo sasa ukiambiwa huyu hapa mahusiano yake, yani ana share, yani ana relate au anafanana na funguo gani? Ana key signature ana share hawa wawili. Kwa hiyo ukiulizwa ni funguo gani, unasema hii hapa, hii C ni relative major wa A minor. Sio kama tunaelewana hapo. Huyu ni relative major wa A minor na huyu ni relative minor wa C major. Ndio hivyo tunasema. Kwa hiyo tunasema hizi mbili ziko related au zina mahusiano kwa sababu gani? Kwa sababu key signature ya C major atatumiwa na huyu A minor wakati mwingine. Sasa utaniuliza swali, sasa mimi nikutana na wimbo nitajuaje kwamba hii ni C major au ni A minor? Unaangalia tu zile nyimbo zote ulizokutana nazo ziko kwenye funguo C, lakini zinaanzia kwenye la. Yaani mwanzoni mwa bao unakuta nyimbo imeanza kwenye la, unaanza kushangaa kwa nini imeanza la, kwenye kumaliza labda nayo imeishia la. Hiyo ndio unatakiwa ugundue ni A minor. Sio kama tunaelewana hapo? Kwa sababu nishakufundisha kwamba wimbo wote unaanzia do mi so na kuishia do mi so. Kwa hiyo kuta umeanzia la funguo C, nyimbo imeanzia la, automatic jua kwamba nini ni A minor. Anamaanisha A minor. Kwa hiyo itakuwa ni do mi so ya A minor. Hiyo ndio njia moja wapo ya kufanyaje ya kutambua minor. Kama unakuta ni la, mwingine atakwambia key signature zimefanana lakini kwa kuta ni inaanzia la. Hiyo nini? Ni A minor mtu anaongelea. Tuendelee sasa hapo. Nadhani hapo umenielewa vizuri sasa. Sasa so tutafuta C major ni relative major wa A minor Na A minor ni relative major, relative minor wa C major. Kivipi? Ukiangalia kwenye mchoro hapa hivi. Kuna kitu cha namna hii hapa nimechora. Hii hapa ni do ya C major. Kama maana nimeweka hii MJR inamaanisha nini? Inamaanisha major. Alafu hapa hii ni la ya C major lakini ni do ya A minor. Kama unanielewa? Kwa hiyo do ya A minor hapa. Ndio maana nakwambia hii la na hii do huku juu zinakuwa zina relate. Ndio mahusiano ya kivyo namaanisha. Lakini tutaendelea mbele kidogo ili unielewe zaidi ninachokimaanisha. Sasa tutaenda hivi. Kuna point ya kunoti hapa. Kila major key ina relative minor wake ambaye wanashare key signature. Hiyo nimeshakwambia. Major keys zote key signature zake zinatumiwa pia na minor hizo hizo, hakibadiliki kitu, ni hizo hizo. Lakini sasa unatakiwa ujue, uwe macho sasa ujue ni ipi. Ambao sasa anaanzia kwenye fixed degree. Kwa hiyo tunasema key signature ambaye anaanzia kwenye fixed degree ya hiyo funguo ndo atashare naye nini? Atashare naye funguo. 6 degree inamaanisha la. Pia unakuta hiyo do ya major la wake, la wa hiyo major ndo atakuwa anashare funguo. Labda hapo nakuchanganya, tuje kwenye funguo G. Funguo G do ni hii hapa. La yake ni ipi? La yake ni hii hapa. Kwa hiyo utakuta E minor hii ya mbele ndo major. Hii hapa la sasa relative major wa E minor ni huyu nini hapa? Huyu G hapa. Na huyu hapa atakuwa relative minor wa hii G hapa. Ambaye atakuwa relative minor, huyu atakuwa relative major wa hii E hapa. Kwa hiyo tukija hapa 6 degree ni au kwa kwenda mbele ni hivi. Do mpaka la. Sasa mimi nachukua ya nyuma ili iwe karibu, tusiende mbali sana. Kwa hiyo huyu hapa watakuwa na share huyu key signature hii hapa. Na utaniambia kivipi? Ukuja nimeshakwambia una lower third. Tukija kuangalia kitu cha namna hiyo. Sasa hii mimi tunataka tuishushe hapa ili tunataka kutengeneza labda E minor, kitu kama hichi. Tunashusha hapa inakuwa. Kwa hiyo umeona hii ambayo inachafuliwaga, yani ile pale tunakoloa. Pale tunakoloa ndo panabeba key signature. Ile mimi tukishaichafua tukishailoa, ile inakuwa imebeba key signature. Hiyo ndo njia ya pili ya kutambua. Hii mi hapa inakuwa imebeba key signature. Lakini kama hujaelewa, kwa hivyo tuje kwenye la basi. Huyu la hapa. La hii funguo hapa. Huyu la ni tunasema huyu la na huyu do hapa wanashare nini? Key signature. Na mwenye aliyebeba key signature ni huyu wa mbele, huyu hapa. Kwa hiyo ukikuta sharp moja alafu nyimbo imeanzia la, jua hiyo ni E minor. Ni E minor. Na hii sharp moja imepatikana wapi? Ni wanatumia huyu hapa. Na kwa nini wanatumia huyu hapa? Huyu hapa kumbuka kwenye E hakuwepo, lakini walifollow ile mi ya funguo E kuileta pale kuunda minor, ndio akaibandika kama key signature. Utazidi kunielewa tunavyoendelea kwenda mbele. Tuje kwenye fungu labda F. F major relative minor yake atakuwa nani? Yani la ndo anakuwa relative minor siku zote. Alafu kwenye hiyo relative minor, relative major anakuwa ni huyo do. Kivipi? Hii si funguo F. Turudi kwenye la yake. La ndo hii hapa. Kwa hiyo huyu na huyu watashare key signature kwanza. Huyu ambaye ndo anatoa key signature. Kwa hiyo kuta key signature ya F, ile F major, ile flat moja. Inaweza ikawa ni F major au ikawa ni D minor. Ni inategemea sasa nyimbo wewe unaangalia nota, yani zile kodi za mwanzo na za mwisho. Ukuta ni do mi so au sawa. Ukuta ni imeanza na la huku, utajua ni unatengeneza tu concept ya do mi so ya funguo D. Kwa ndo hivyo ilivyo. Na hapa pia imepatikanaje? Kumbuka bado ni hii mi hapa wameiloa. Umeona? Ukija kwenye D major, concept ya D major. Tukishusha hii hapa sasa. Tukishusha hapa itakuwa kama la si do ya funguo gani? Funguo F. Lakini ni do re mi ya funguo gani? Do re mi ya D minor. Na kukremsha tena, yule wa mbele do ndo mwenye aliyebaki signature. Sasa ile kisignature yake yule wa mbele ambaye ni major atashare na la wake huyo huyo. Huyu ni do amebaki signature, la wake ni huyo hapa. Kwa hiyo atakuwa anashare key signature. Lakini huyu la ukimwangalia yuko kwenye ni nota gani? Ni D. Kwa hiyo itakuwa ni D minor sasa. Hiyo ndio mifano ambayo naweza nikakupa. Hapa nishakupa A minor, A minor na C major ndo zinazohusiana. Sasa tuje basi, utaniuliza C minor ipoje? C minor ni kitu cha namna hii. Kwamba tunakuja hapa. Wewe unataka kutengeneza C minor. Sasa utaniambia C minor ndio hii hapa.
Sasa itabidi ili upate key signature usirudi nyuma. Kurudi nyuma ni unatafuta nani? Tunakuja kuna kitu tunasema tunatakiwa tusogee mbele kivipi? Kihivi. Maana hapo mtu amekwambia sana, naomba nitengenezee C minor. Usianze kuja nyuma tena hivi, hapana. Kule ni tunatafuta A minor, utatembea tu hivi. Alafu hii utailoa. Hii mi hapo utailoa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Sasa ukishailoa hii mi ulioiloa ukaichafuka, leta hapa mi. Hii ni funguo gani? Unakuja kukuta hii ni E flat major. Kwa hiyo key signature yako huyu mi ndo atatengeneza hii signature. Key signature itakuwa E flat major, ambao huyu na huyu watakao share nini? Key signature. Sio kama unanielewa kwenye huo mchezo hapo. Ukaambiwa tengeneza. Maana kwa mimi hapa mtu akwambia tengeneza relative major. Tengeneza relative major. Akwambia nionyeshe relative minor ya C. Itakuwa ni A minor. Relative minor ya C major, A minor. Relative major kwenda mbele, major inakuwa mbele. Relative major wa C ni unasogea tu hivi. Hii mi hapo na lo hapa itakuwa ni hii hapa relative major. Kwa hiyo key signature itakuwa ni, lakini itakuwa, lakini point niliyokumbusha nayo kumbusha tena niliyosema hapo. Do ya funguo C inaanzia kwenye kama hapa hivi. Huu mstari hapa, do ya funguo C inaanzia hapa na ya minor inaanzia hapo hapo. Tofauti ni kwenye mambo ya key signature. Minor unaona nako zote ni tonic. Umeona? Umeona key signature. Tofauti ni kwamba wewe hata kama hujui minor ukiwa unacheza ile nota, wewe cheza ile nota kwa concept ya nini? Ya E flat major. Utacheza kwa hii concept hapa unaiona. Kwa hiyo kutakuwa na mivunjo mingi. Sasa ile mivunjo ndio itakuwa indicate nini minor ikoje, alafu pia itaishia kwenye la. Hii nyimbo itaishia kwenye la. La ya huyu funguo hapa. Kwa hiyo utashangaa mbona hii inaishia kwenye la, kumbe hiyo la ya funguo E ni nini? Ni C sasa, C major. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilianza kucheza minor, nilikuwa sijui kama ni minor nacheza. Mimi nilikuwa nacheza tu kama major. Tofauti kwamba nilikuwa nakutana na mivunjo huko ndani. Umeona? Lakini baadaye ukitaka ili uzielewe hizi minor, unataka uzielewe kwanza ili uweze ukiwa unatunga sasa ujue unatunga kivipi. Tuendelee kidogo kwanza, hapo ndo utazidi kunielewa. Sasa tunatakiwa tujue kwamba kila tonic wa major ana relative tonic wa nini? Wa minor. Sio, umenielewa? Kwamba mimi nishakwambia do, yani siku zote zinaanzia sehemu moja, zote zinaanzia sehemu moja. Lakini kabla sijasahau, naomba nikushikilie kitu hapa kwenye masuala ya kufundisha ukiwa unafundisha kwaya. Hapo ukiwa unafundisha kwaya, usije ukakuta iko hivi, sasa ukakuta umeshaelewa kwamba imeanzia kwenye la, ukasema mbona hii ni minor? Kwanza kwambia tu kwa kuwa ni minor, ngoja mimi nianze kufundisha nini? Kwa kutumia kwamba hii nini? Hii ni la ya funguo gani? Ya funguo C. Kwa hiyo ukaanza kupigisha kama nini? Kama C ilivyo huko. Hapana. Wewe umeshajua ni C, ni C nini? Tumeshajua ni C minor hii. Lakini inarekomendiwa na ndio hivyo ilivyo kwa sheria za muziki. Ukiwa unafundisha wimbo ulioko hivyo kwenye minor, usije ukajifanya unatumia ile minor kufundisha, itakuchanganya. Kufundisha tumiagi funguo. Yaani hatutumiagi zile sijui major na minor. Kufundisha tunatumia key signature hapa. Ndio criteria ya kufundisha. Kwa hiyo hapa key signature inakwambia ni E flat major. Kwa hiyo unasoma kama E flat major. Kwa hiyo usije ukasema hii hapa ni do. Do ya huko kwa sababu umeshaelewa ni do ndio kwenye minor. Lakini sasa key signature inakwambia ni E. Kwa hiyo utasoma kama la. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukiwa unafundisha nyimbo ya minor, fuata key signature ile kwenye kufundisha, fuata key signature kwenye kufundisha. Hata ukakuta iko hivi, alafu ni imeanzia kwenye la, wewe fundisha hivyo imeanzia kwenye la. Usianze kuambia tu mimi nimekutana na hiki labda concept yake itakuwa ni kwenye A minor, ukaanza kutumia solfa za A kufundisha. Hapana. Kufundisha tunatumia key signature. Kwenye kuharmonize na vitu vingine ndio tunaweza tukatumia nini? Tukatumia concept ya hizo minor. Lakini kwenye kufundisha naomba tafadhali fuata key signature. Mifunjo utafuata ni ile ya la sela. Ile hii hapa hivi. Hii mi ikishashushwa hapa. Hii mi ikashushwa hapa sasa. Ambapo sasa tunasema ni tuchukulie mfano nini? Ni E minor. Sasa nataka kwenye E minor nataka kuweka do si do hapa. Do si do hapa nataka kuiweka. Sasa unachezea G, wewe utakuwa unafundisha kama G. Ufika hapo timba la sela. Hii itakuwa C kwenye concept ya nini? Ya E minor. Kwa hiyo wewe fundisha kwa kutumia key signature, usisahau hicho kitu. Sasa tutagunduaje kwamba labda hii ni C minor au ni A minor? Tutagundua kwa kuangalia kodi ya kwanza na ya mwisho. Hiyo nishawaambia tena. Tutagundua kwa kuangalia zile kodi. Ukuta kitu imeshaanzia la, wewe jua tu ni minor fulani. Sasa kama unajua mambo ya relative na key signatures zinavyo share, Hapo ndo utaelewa vizuri. Na nishakuonesha hapo jinsi ya kutambua key signature. Kwamba ukiona key signature fulani utajuaje kwamba ni, nishakuonesha mambo ya relative do na la zinavyohusiana. Kama hujaelewa utarudisha nyuma video usikilize tena kwa makini. Sasa tunasonga mbele. Aina za nini? Za minor scales. Maana mpaka hapo bado sijakuonesha njia sahihi ya correct. Nishakuonesha minor scale moja hiyo natural. Hapo ni kama hii hapa. Ama nakwambia ni A minor hiyo natural. Sasa ziko aina tatu na kila moja ina lengo lake. Ziko aina tatu za minor scale na kila moja ina lengo lake. Kwamba kuna nyingine ambayo unakuta ina lengo la kuweka mivunjo tu, embellishment tu, haimaanishi modulation, mapambo tu. Kuna nyingine za kuweka harmony, kuna nyingine za kujifunza milio ya sauti na vingine vingi. Tutaanza na natural scale ambayo nilikuonyesha juu kwenye mfano inavyotengenezwa. Natural scale ikoje? Hii ndo minor scale ya kwanza kugundulika. Yaani minor scale ya kwanza kugundulika ilikuwa ndio hiyo niliyokuonyesha hapa. Unaona kwamba A minor. Yaani kwanza la mpaka la ni funguo C, mimi natumia kama funguo C maana kwenye key signature itakuwa ni C. Lakini unajua ni A minor hiyo kwenye natural. Sasa hii ndio funguo ya kwanza kugundulika na inafuata utaratibu wa funguo husika, ila inaanzia kwenye la na kuishia kwenye la ya hiyo meja. Sijui umenielewa? La hiyo meja meja ipi hiyo iliyoonyeshwa kwenye key signature ndio ninachokimaanisha. Kivipi? Wewe unajua hii ni do ya funguo G. Ukaambia tengeneza, hauwezi kuambia tengeneza natural scale ya E na G hapo kwa kupitia hapa. Tengeneza minor scale ambayo ni relative wa huyu hapa. Tengeneza natural minor scale ambayo ni relative wa huyu. Tunarudi nyuma. Relative minor wa huyu ni nini? Ni la wake. Ndio. Sasa tengeneza nini? Natural yake. Nimekwambia utapiga kwa kufuata sheria za funguo husika kama ilivyo kwamba hii ni la mpaka mwisho. Mpaka mwisho bila kuongeza kitu. Hiyo ndo natural. Kimfano la si tuna do. Hiyo ndo E natural minor. Hiyo ni E minor natural. Kwa hiyo ndio hivyo unatengeneza. Kwambia tengeneza ya sijui ni G, unakuja kutafuta G minor. Umeanza tengeneza relative sio ya G, utaambia tengeneza nini? Ndio, tengeneza G minor natural. G minor natural. Ni hapo hapo unakuja. G minor natural. Unarudi nyuma hapa. Kwa hiyo relative major yake ndio huyu hapa. Relative major ndio huyu. Kwa hiyo tunakuja mpaka la atakuwa ni huyu. Relative minor wa G, yani relative major wa G minor atakuwa ni B, B flat major. Kwa hiyo tunaanzia hapa la, tunaanza kutengeneza G minor natural. Ndio kitu cha nini? Cha namna hiyo. Tuachane na mambo ya natural, tusogee mbele. Tunaenda kwenye aina nyingine. Ambapo kwanza nje nikuonyeshe na mfano hapa kwenye kitabu. Kuna kitu kama hichi hapa. Umeona hii ni C major hapa. Kawaida umeona fingering zinavyo flow. Sawa? Haya. Hapa kuna sasa hapa yeye ameenda kwenye la direct kwenye la ya nini? La hiyo funguo A minor natural. Yaani ameenda kwenye relative wake chapu tu hapo. Sasa umeona zinavyotengenezwa. Key signature ni C lakini imekuja kuanzia kwenye la. La ya funguo C chini hapo ndio hiyo A yenyewe. Imepanda mpaka kwenye la na kushuka. Imepanda na kushuka. Basi tuendelee aina nyingine ya nini? Major scale. Ya minor scale. Sasa hapa kwanza faida ya hiyo natural. Hiyo natural maana yake inatupa formula ya kuunda minor nyingine. Yaani inatusaidia, inachangia kwenye formula ya kutengeneza minor nyingine. Kivipi? Kwanza tunatakiwa tujue kwamba hii A minor natural haitumiki kwenye masuala ya harmony. Baadaye usije ukaja ukatunga ukaambia mtu umetumia hii natural anakushangaa. A minor natural haitumiki kwenye masuala ya harmony, ila inaweza kuunda triads au kodi ambazo zitatumika kwenye mfuatano au melodic progression. Yaani zitatumika kwenye mfuatano wa kutunga melody. Yaani inaweza kukuundia kodi. Progression ni kama mfuatano mzuri. Ndio kazi ya A minor natural. Kuunda tu mfuatano wa melody. Tuendelee. Aina ya pili. Kwa hiyo aina ya kwanza nimekwambia ni Natural, yani nimekwambia minor natural scale. Sio ndio? Yani ni natural minor scale ndio aina ya kwanza. Aina ya pili ni harmonic minor scale. Jina lenyewe limekaa kwamba la kueleza kila kitu harmonic, kwamba hii bila shaka utajua kwamba hii inatumia kwenye masuala ya nini? Ya harmony. Na ni kweli harmonic minor scale, tukishatunga nyimbo yetu au tukishatunga melody yetu kwenye minor, tunatakiwa kutumia harmonic kwa harmonize. Ambao sasa hii tunasema kwamba kama jina lake linavyoeleza, harmonic inatumika kwa harmonize, pia kuunda kodi na kuunda kodi, ambazo kuunda kodi ni yani tunasema inaunda kodi, lakini ni kama natural. Hii natural scale, natural minor scale ambayo ni iko modified kidogo. Sio, unanielewa? Harmonic minor scale hiyo inatumika kwenye kuharmonize sana sana. Na ambapo sasa hiyo sasa ndo watu wanakotumia kwenye kutunga nyimbo. Kwa hiyo nyimbo zote unazokutana nazo unakuta ndo zina nini, zimetumia harmonic kuandaliwa. Ambapo sasa formula yake hiyo harmonic ikoje? Kwanza formula yake tunatakiwa tujue kwamba itakuwa hivi. Nimeandika hapa. Ni kitu cha namna hii. Hii ni A minor. Umeona hii A minor? Umeona ilikuwa anzia. Imeanzia kwenye la hapa. Imeanzia kwenye la hapa. Imeanzia kwenye la kawaida hapa. Na utaona imepanda la, ikaenda C, ikaenda do kama C, ikaenda re, ikaenda mi, ikaenda fa, hapa ameenda fi. Sio fi, ameenda C. Ameenda C na la. Umeona kuna mvunjo mmoja huko hapa ambapo formula yake ni kitu cha aina hii. Kuanzia kwenye hiyo la sasa tunatumia key signature hii hapa inaonyesha kwamba ni C. Kwa hiyo tuna imagine hii ni C hata wale wanaofundisha sasa. La kwenda T tutakuwa toni, T kwenda do semitoni, do kwenda re toni, re kwenda mi toni, mi kwenda fa semitoni. Sasa fa kwenda so, fa kwenda so ni toni moja jumlisha kisemitoni, ni moja na nusu hapa, toni moja na nusu. Alafu ambayo haitakuwa ni fa so, itakuwa ni fa se, yani ni fa alafu se, alafu itamalizia la. Kwa hiyo andike pembeni hiyo formula ya kutengeneza nini? Maana hii sasa ndo definition halisi ya minor scale, kwamba wale wanaotunga na kuharmonize wanatakiwa wafuate mtindo hapa. Harmonic minor scale is both a major in ascending and descending. Nimeshanielewa kwamba ukiwa unapanda na kushuka tunasema hakibadiliki kitu. Yaani hakibadiliki kitu. Hata kwenye natural ukiwa unapanda na kushuka hakifanyaje? Hakibadiliki kitu. Ila natural hakibadiliki kitu, harmonic hakibadiliki kitu. Kwa maana nimeshakwambia natural ukipanda tu kawaida hivi. Hiyo ni A minor natural, haubadilishi kitu. Harmonic nayo ni hivyo hivyo. Tujaribu kufuata hiyo formula ya tone na semitone. Hii ni do ya fungo gani? Ni la ya fungo C. Sasa hapa tunaweka concept ya do, tunaondoa mambo ya la. Hiyo ndo do yake A minor. Hiyo ni re. Mi yake itakuwa ni sio hii hapa, tushaambia tunaloa. Umeona? Fa itakuwa ni so, itakuwa ni fa na so toni. Sasa so kwenda la tumeambiwa nini? Ni semitoni. Alafu sasa hii sasa ambayo tunaweza tukasema ni fa, ambayo sasa hii ni tunaweza kusema ni la. Sasa la kwenda ti kunakuwa na kitu cha namna hii. Tunaruka hizi mbili. Tunaenda, sio, unaelewa? Kwa hiyo itakuwa hivi A minor, hii ni A minor sasa yenyewe harmonic scale. Do, re, mi, fa, so, la, si, do, do, si, la. Umeona? Do, si, la, so, fa, mi, re, do. Hiyo ndo nini? A minor. Kwa hiyo wewe unaandika pembeni. Na nitakutengenezea hapa hapa hiyo formula kwamba itakuwa kitu cha namna hii. Kuna do, hiyo ni minor sasa. Kuna re, kuna mi, kuna fa, kuna so, kuna la, kuna ti, afu kuna do. Sasa hii formula utaandika, utatumia kutengeneza nyingine hizo. Ti kwenda do kama kawaida itakuwa semitoni. Do kwenda re itakuwa toni. Re kwenda mi tumeshasema, angalia hapa kwa makini. Do itaenda re ni toni. Re kwenda mi itakuwa semitoni. Itakuwa kitu cha namna hii. Mi kwenda fa itakuwa toni. Fa kwenda so itakuwa toni. So kwenda la itakuwa semitoni. Alafu Kitakuwa ishafanyaje? Itakuwa ishakamilika tayari. Hii ndio formula yako hapa. Sasa kwa hata no screenshot, screenshot. Lakini ndio formula toni moja na nusu hapa inamaanisha. Hiyo ndio formula ya kutengeneza minor. Minor scale yoyote, anzia kokote, fuata hiyo formula. Ndio minor scale. Hapo ulikoanzia ndio utapewa. Umeanzia hapa utaita A minor hiyo harmonic ambayo ndio sasa full scale. Lakini sasa kabla tujamaliza huko kote, kuna scale ya mwisho ambayo pia inasaidia kwenye kutunga. Inaitwa melodic minor scale. Hii melodic minor scale ni nini? Hii hapa tunasema ukiwa unapanda, yani naambiwa ukiwa unapanda both seventh, yani la, seventh na sixth, la na T unazisharpen. Ukiwa unarudi unashika nyeupe unazinaturalize. Kivipi? Yani kuonyesha mfano hapa kwenye kitabu. Ukiangalia hapa chini, hii ni melodic. Umeona alivyoanza la, hii ni A minor, amepanda akasharpen. Umeona? Ya sita na ya saba akazisharpen. Alafu muda anashuka akazitoa. Kwa hata kama ni wimbo wako unatunga melody imepanda hivi, maana kwenye kutunga tunaruhusiwa kuchanganya hii, kwenye kuharmonize tunatumia hii, kwenye melody sasa melody tunaruhusiwa kuchanganya hii. Melody yako imepanda hivi, wimbo wako tu ameimba hivi, muda anarudi unatakiwa uziue, ziwe hivi. Ndio maana hii melodic. Sio kama unanielewa. Hii ni aina ya tatu. Aina ya kwanza nilikwambia ni minor natural, hii hapa. Aina ya pili ni A minor harmonic, hapo nimekwambia hii ndio mpango mzima sasa watu wanatakiwa ishike sana kwa sababu inatumika kutunga. Unaweza kutumia moja kutunga, kuandaa melody, kila kitu. Hizi nyingine ni za kujazia. Hii A melodic ndo hii hapa. Kushika skill yake ukipanda unaweka hizi ya sita na ya saba unazisharpen, ukishuka unazitoa. Tuchukue mfano hapa ili tujue. Tunaona na hiyo hiyo A minor hapa. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita tuliambiwa tunapandisha, ya sita na ya saba tunapandisha, tunamaliza. Sasa kurudi, scale ikiwa inarudi, tunashika nyeupe zote. Yaani tukiwa tunarudi tunafanya natural. Tukiwa tunarudi tunarudi na natural. Hiyo ndio tunasema melodic. Kupanda unashika hizi mbili, kurudi una naturalize kila kitu. Kwa kupanda tunapandisha ya sita na ya saba. Kurudi tunashika zote nyeupe kulingana kwa sababu ni A minor na kisignature yake ni C. Kimfano kwenye G ingekuwaje? Kupanda tumeambiwa sita na saba tunapandisha, kwa hiyo tunaenda hivi. Hatushiki nyeupe, tunafuata sheria za hiyo major ambayo ni G, hiyo key signature sasa. Japokuwa tuko kwenye E minor. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa cheki, sita na saba tunazipandisha. Kurudi sasa tunatoa zote kasoro hii hapa. Hii hapa tumeacha kwa sababu ilikuwa kwenye nini? Kwenye hiyo key signature ya G, hii ipogi siku zote. Kwa hiyo tunatumia ile major scale kupanda, yani tunatumia major kushuka, tunatumia ile major scale kama kawaida, ila kupanda ambayo ile major scale ndio kama natural yake. Kupanda tunaweka hizi sheria zetu, tunashika hivi, tunafuata sheria za hiyo major scale husika, yaani tufika tunaongeza ya sita na ya saba. Labda tutumie mfano mwingine, tuje kwenye C, labda C minor. C minor ambayo labda tuifanyaje? C minor lazima tuje hapa tujue major, relative major yake ni huyu E hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Maana kitu kama hivi. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Acha na hiyo. Tano. Sasa sita nadhani itakuwa hivi, itakuwa hivyo. Hapo nimechanganya. Hapa tulipandisha kwa kutumia nini? A. Pandisha kwa kutumia A. A kawaida. Ambayo kama la yake. Hapa hii bado itakuwa ni hii, itakuwa ni C. C kama kawaida itaanzia hapa. Hii itakuwa C minor kawaida. Hiyo itakuwa ni C minor kawaida. Yaani kwenye C kuna kitu hapo nilikuwa nishachanganya tayari. Kwenye C kumbuka hizi mbili hapa ni nyeupe tayari. Ni nyeusi tayari. Kwa hiyo tunatakiwa nizishushe huku. Yaani nataka nizifanye naturalize. Yaani cha msingi muda unapanda ubadilishe. Muda unashuka unarudi hivi unashikilia kawaida yenyewe. Kwa C minor ambayo relative major yake ndio huyo hapa E. Kwa key signature itakuwa ni E flat major. Sasa ona. C itaenda moja, mbili, tatu, nne, tano. Sita na saba tumekuwa tunapandisha. Sita ilitakiwa hapa, tutashika hapa. Tunaipandisha tunaenda mbele. Hiyo hii hapa tutashika hii hapa afu tutamalizia. Hiyo ni melodic. Sasa kushuka melodic yetu itakuwaje? Itakuwa hivi. Unarudi ile ya kawaida. Hiyo ndo C minor melodic. Kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unatakiwa uelewe, lakini hiyo scale ya katikati hiyo niliyokuambia harmonic Ndio unatakiwa ushike sana, na hata formula nimekuchorea hapo uscreenshot. Lakini sasa kabla tujafika mbali, hii melodic inasaidia, nishakwambia kwenye sana sana kwenye kutunga melody kama inavyoitwa yenyewe melodic. Kwamba ukiwa unapanda ukishapandisha degree ya sita na yani la na t ukishazi raise, muda unarudi unatakiwa ushike natural key ile ya kawaida tu kama major scale iliyotaka mtu ashike. Muda unarudi, muda unapanda, unapandisha hiyo sita na saba, yani la na t. Sasa hii inatumika kwenye melody na pia kwa wale walio develop kwenye muziki, waliofika kwenye muziki mbali, kuna muda wanatendi wanachanganya hii melodic pia wanaiassist hata mpaka kwenye mambo ya harmony, wanachanganya melodic na minor sana. Melodic na minor, wanachanganya melodic na harmonic sana. Lakini juu ya minor scale ni hizo tatu. Ya kwanza nilikwambia natural minor scale, ya pili nikakwambia ni harmonic minor scale ambayo ndo nilitaka ujue formula yake kwa sana, ambayo ndizo zinatumika kwenye nyimbo. Alafu ya tatu nikakwambia nini? Ni hiyo melodic minor scale. Hapo kwa wale ambao bado hamjaelewa, na iwe claim kwamba siku zote mi inabeba key signature, ile mi unayoiloa ndio itabeba key signature hiyo major. La kule nishakwambia ni relative. Lakini pia wale ambao mtakuwa na maswali mtaandika kwenye comment. Wale ambao bado hapo kwenye group letu la WhatsApp mtatafuta admin kwa hizo namba hapo ili aweze kufanyaje kuadi. Lakini pia nitawapa mfano wa nyimbo, nitaonyesha mfano mdogo tu wa wimbo ambao huo ni minor lakini watu wanadhani ni major. Sasa mfano wa wimbo ni kama huu hapa, Mungu wangu mbona umeniacha, uliotungwa na John Mgando. Huu hapa mtu akiangalia rafu rafu haraka haraka, anakwambia hii mbona ni B flat, lakini ndio yako kuona imeanzia la sasa. Aha, imeanzia la. Kwa hiyo ukiangalia huku chini kwenye base kuna hizi nini? Hizi ni la nazo. Sasa hii ni do sasa. Kwa hiyo una convert haraka haraka. Hii unakuja kugundua relative major yake ni relative minor yake ni nani? Sasa ukija kwenye la wa huyu tunakuja kukuta ni G. Kwa hiyo hii ni fungu G minor. Key signature imetumika tu hii hapa, ile mi ya fungu G walivyoiloa ndo akapata nini? Key signature. Kwa hiyo hapa ni fungu G. Na tukiangalia mwisho hapa wimbo unakoisha umeishia kwenye do mi so hiyo. Hiyo ni do mi so ukiangalia hapo. Do mi so ya fungu gani? G sasa. Kwa hiyo hapo nadhani mshaanza kupata concept. Ukiangalia wimbo mwingine wa Mgando hata ule wa Harmonize ile Reformation ya Kiingereza au tunasema asilegee moyowe. Hiyo utakuja kugundua nini? Ni minor. Kwa nataka kuonyesha kitu kama hicho. Basi nikushukuru leo kwa unatufuatilia na mtafuata maelekezo kama namba zitakavyoacha hapo, atakuwa mtafuta admin wa audio kwenye ile group. Asanteni.